Serikali imetakiwa kushirikiana kwa karibu na mashirika ya kibinafsi ili kutoa msaada kwa wale wasiojiweza na haswa katika mitaa ya mabanda. Haya yalisemwa na wadau tofauti wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la kutoa huduma za usafiri la Nyagayas, Bi Nyagaya Awuor, kwenye hafla ya kutoa vyakula vya msaada na pia kunyunyuzia wadudu aina ya kunguni kwa nyumba za wakazi wa mtaa wa Mathare.
Imeiva. Yes. Kwa sababu bado iko na hiyo supu.
Tumeleta ujumbe ya afya, tumekuja Mathare, tumekuja kusaidia wananchi kuwapigia dawa. Hapa Mathare tumepata kuna changamoto mengi sana. Kwanza kabisa tumepata watu wa Mathare wanaumia kuhusu hii bed bugs. So tungeomba serikali iweze ikatusaidia na madawa ndio hao watu waweze kupata kinga kila mahali, kwa sababu utapata leo tumekuja tumefumigate like 50 houses, unapata wengine bado hawajafikiwa.
These people cannot even afford the cost of fumigation. We use chemicals, and these chemicals are bought. And therefore, if we can get partners to partner with us, and we try to help these people in this their situation, I think we will be.
Naam, na kaunti za Bungoma, Vihiga na Kisumu zimerekodi ongezeko la unyanyasaji wa kijinsia huku asilimia 62 ya wanawake.